Heshima katika jamii ni jambo muhimu sana ambalo linaweza kuathiri sana maisha yako ya kila siku na uhusiano wako na watu wengine. Hapa kuna baadhi ya njia za kufanikishia heshima katika jamii. Moja, kuonyesha heshima kwa wengine. Heshima inaanza na jinsi unavyowatendea watu wengine. Hii inajumuisha kuwa na adabu, kuwasikiliza kwa makini na kuthamini maoni yao hata kama unakubaliana nao au la. Mbili, kuwa mkweli na mwaminifu. Uaminifu ni sifa inayodhaminiwa sana katika jamii yoyote. Kuwa mkweli katika maneno yako na vitendo vyako na kuepuka udanganyifu au hadaa. Tatu, kutimiza ahadi zako. Kuwa mtu ambaye unaweza kuaminika kutimiza ahadi zako. Hii inajenga imani na kuthibitisha kwamba unaweza kuaminiwa. Nne, kujitolea kwa jamii. Kushiriki katika shughuli za kijamii au za hiari kunaweza kusaidia kuonyesha dhamira yako ya kujali jamii yako. Hii inaweza kuwa kwa njia ya kujitolea kwa mashirika ya hisani, kusaidia jirani zako au kushiriki katika shughuli za maendeleo ya jamii. Tano, kufanya kazi kwa bidii. Uwezo wa kufanya kazi kwa bidii na kujitolea kwa malengo yako unaweza kuleta heshima kutoka kwa wengine. Kuonyesha kwamba una thamani ya muda na jitihada zako kunathaminiwa sana. Sita, kuheshimu tamaduni na maadili. Kila jamii ina tamaduni na maadili yake. Kuheshimu na kufuata taratibu za kijamii ni muhimu kwa kuonyesha heshima kwa jamii unayoishi. Saba, kushirikiana kwa hekima. Kuwa na uwezo wa kuwasiliana kwa ufanisi na kwa hekima ni muhimu. Hii inajumuisha kuelewa na kudhibiti hisia zako na pia kuwa na uwezo wa kutatua migogoro kwa njia ya amani. Nane, kujifunza na kubadilika. Kuwa na moyo wa kujifunza na kubadilika ili kuboresha maisha yako na ya wengine. Hii inaweza kujumuisha kutafuta elimu zaidi, kujifunza kutoka kwa makosa na kuwa na mtazamo wa maendeleo. Hitimisho. Kwa kufuata hizi njia, utaweza kujenga sifa nzuri katika jamii yako na kupata heshima kutoka kwa watu wanaokuzunguka.